Ukichagua CCM 25 unachagua ruzuku ya mbolea. Ukichagua CCM 25 unachagua shughuli za miundombinu ya umwagiliaji. Ukichagua CCM 25 unachagua ruzuku ya mbegu. Unachagua uhakika wa soko la bidhaa na mazao yenu wakulima wa nchi. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana na nataka nitumie mkutano huu Mheshimiwa Rais. Ninafahamu mwenzangu ndugu yangu Mchengerwa ameshatoa kibali. Siku ya tarehe 10 unakutana na maafisa ugani wa nchi nzima. Haijawahi kutokea toka taifa hili lipate uhuru, rais anaenda kukutana na maafisa kilimo wa vijijini, kukaa nao na kula nao chakula cha mchana. Tuna wajibu kwa taifa letu, tuna wajibu kwa serikali yetu, kwa sababu inatimiza wajibu wake wa kikatiba. Ulikwenda Indonesia, nataka nikupe taarifa. Kiwanda kikubwa cha kuchakata mchele katika nchi yetu kiko mkoa wa Morogoro na imewekezwa jumla ya dola milioni 200. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwaka kesho, wakati unapita kuona wananchi wa Morogoro, tutakutengenezea jukumu la kuweka jiwe la msingi. Na mchele unaozalishwa na Wima hapa sasa hivi tumeanza kuuza Kongo, tumeanza kuuza Burundi, tumeanza kuuza Kenya, tumeanza kuupeleka kwa mara ya kwanza katika nchi za Gulf za Uarabuni. Hii kwetu ni taarifa njema kwa wakulima wa mpunga wa mkoa huu, na mnunuzi huyu ndiye mnunuzi pekee katika nchi yetu, Mheshimiwa Rais, kwa sasa anayetoa shilingi 900 kwa kilo ya mpunga kiwandani. Tumemwomba aende Kilosa, tumemwomba aende Malinyi, tumemwomba aende Mlimba, aende na Ulanga akafungue vituo ili ainunue mpunga moja kwa moja kutoka kwa wakulima. Niwaombe wakulima wa nchi hii na niwaombe wakazi wa Morogoro, serikali hii ya awamu ya sita ni serikali inayowekeza kwa watu, kwenye maisha ya watu na kubadilisha maisha ya watu. Ni serikali inayowekeza kwa wakulima ambao ni asilimia 65. Inatoa ruzuku ya mbolea, inatoa ruzuku ya mbegu, na siku ya mwisho mazao ya wakulima yanapoanguka bei, ni serikali hii hii inarudi sokoni kuyanunua kwa bei ya juu. Inawapa ruzuku wakati wakulima na inakupa ruzuku sokoni kuinunua mazao yako kwa bei iliyo bora.